Mpendwa msikilizaji, popote ulipo na kusalimu. Ujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Wakati huu mpendwa, ningependa kushirikiana nawe katika kujifunza neno la Mungu. Fundisho langu la wakati huu nataka kuzungumzia juu ya wimbo ambao ulitungwa karne ile ya 18. Wimbo wenyewe una mafundisho ya muhimu sana ambayo yanazungumzia juu ya Biblia. Kabla sasa ya kuanza mafundisho, ningependa tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, sema nami ili niseme na msikilizaji mpendwa. Ninapokuwa nikiongea, ninaomba Roho wako Mtakatifu ayafafanue vema masikioni mwa msikilizaji mpendwa. Au kwa njia nyingine, Baba, ninaomba ukutane na msikilizaji mpendwa kupitia kwa neno ambalo umenibariki nalo, ili niweze kulinena kwa msikilizaji mpendwa, likaweze kumbariki nami pia linibariki. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Msikilizaji mpendwa, nimekwisha kusema ya kwamba nataka tuzungumzie neno ambalo linazungumzia mambo ya Biblia. Kama kawaida yangu, nitaleta fundisho kupitia kwa wimbo. Ni wimbo ambao nimesema ulitungwa karne ile ya 18. Wimbo wenyewe kwa lugha ya Kiswahili unasema nipe Biblia. Give me the Bible. Nipe Biblia. Sasa nitaimba wimbo huo kisa nieleze mtunzi alikuwa nani. Alafu kawaida yangu nataka sasa nieleze, je, Biblia inasemaje kuhusiana na neno hili Biblia? Nilikwisha kuambia kwamba wakati wowote unapoimba wimbo, jaribu kufikiria ni nini wimbo huo unakufundisha. Hata kama huelewi mawazo ya mtunzi, fikiria tu maneno hayo unayoimba yanakufundisha nini. Angalia pia katika Biblia inasemaje kuhusiana na maneno hayo unayotamka katika wimbo. Hebu niweze kuimba hata kama sauti si nzuri, naamini utasikia maneno. Nipe Biblia, nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio. Hakuna lako zoea amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani. Nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia, Neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia, taa ya maisha, mufariji tunapofiliwa. Unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, napenda nikuambie ya kwamba wimbo huu kama nilivyokuambia ulitungwa karne ya 18. Ulitungwa na mama ambaye aliitwa Priscilla Jane Owens, ambaye alizaliwa Julai 21 mwaka wa 1829. Na yeye inasemekana ya kwamba alizaliwa Marekani sehemu itwayo Maryland. Na historia inasema ya kwamba yeye alikuwa ni mwalimu wa Sunday school ama shule ya Jumapili kwa muda wa miaka 50. Na yeye alikuwa ni mfuasi wa kanisa la Methodist. Alikuwa ni mfuasi wa kanisa la Methodist. Yeye alitunga wimbo huu, lakini hakuweka tuni ya wimbo. Hakuweka tuni ya wimbo. Kadhalika pia historia inasema ya kwamba alitunga mashairi mengi kwa ajili ya kanisa la Kimethodist na yakaweza kuwekwa kwenye Methodist Recorder na pia yakaweza kuandikwa kwenye Christian Standard. Na ana nyimbo nyingi alizotunga kama vile Yesu Huokoa na zingine nyingi. Lakini historia inasema ya kwamba alikufa Disemba 5 mwaka wa 1907. Lakini kabla hajafa aliondokea mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Edmund Lorenzi, ambaye alizaliwa tarehe 13 Julai mwaka wa 1854. Na alizaliwa kule Marekani pia sehemu itwayo Ohio. Na kadhalika historia inasema ya kwamba alikufa tarehe 11 Julai mwaka wa 1942 akiwa na umri wa miaka 88. Mtu huyu aitwaye Edmund Lorenzi ndiye aliweka tuni ya wimbo huo ambao ulitungwa na Priscilla ambaye alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Methodist na ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa Sunday school ama shule ya Jumapili kwa muda wa miaka 50. Sasa mpendwa, ninapoangalia wimbo huu, ingawa haonyeshi mafungu ya kutuongoza kwenye wimbo, historia haionyeshi mafungu ambayo yalimuongoza kutunga wimbo. Historia hainionyeshi. Lakini na mimi kama mtu ambaye Roho amenifunulia mambo mengi, Roho ananifunulia katika Biblia, ama Biblia yanayosema ya kwamba nipe Biblia. Sasa hii Biblia inayosema nipe ina maana gani kwake na kwa mwanadamu ina maana gani? Hebu angalia fungu la kwanza, anasema nipe Biblia nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio. Sasa hasemi nipate nuru ninaposafiri, ila anaongeza anasema nipe Biblia wapate nuru wasafirio. Anasema hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Tunapokuwa na Biblia itatuongoza kujua kwamba Yesu aliyetuokoa ndiye anatupa amani. Ndio.
Chorus inasema, nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo hata mwisho vitaendelea. Kwamba sheria haitakoma na ahadi zake Mungu hazitakoma, sitaendelea mpaka mwisho. Sasa mwisho huu unajua ni mwisho upi? Fungu la pili akasema, nipe Biblia nihuzunikapo ikinijaza moyoni dhambi. Ya kwamba nipe Biblia maana yake nini? Kivyangu vile Roho anavyoniongoza kujua ni ya kwamba ni kana kwamba alisema nipe Biblia, nisome Biblia, inipe maneno ya kufariji moyo wangu ninapokuwa katika dhambi, ama dhambi zinaponijaa moyoni, unipe Biblia, nikisoma Biblia ile inifariji. Alafu anasema nipe neno nzuri la Bwana Yesu nimuone Yesu Mwokozi wangu. Hatuna mahali pengine pa kumuona Yesu isipokuwa katika Biblia, maana Biblia ndiyo tuambia ya kwamba Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu na habari zake zilitabiriwa miaka kadhaa iliyopita. Ndiyo. Sasa anasema nipe Biblia, ndio nini? Ndio neno nzuri niweze kumuona Bwana Yesu. Priscilla anasema fungu la tatu, nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani. Mpendwa, miaka ama muda ambao tutaendelea kujifunza pamoja, tutaona vile Biblia inavyotueleza juu ya hatari zilizoko duniani. Pia katika Biblia itatufunulia tuelewe tunaishi nyakati gani. Na hata sasa inatufunulia tunaishi nyakati gani. Msomaji wa Biblia wa kweli na anayeongozwa na Roho wa Mungu anajua nyakati hizi tunazoishi ni nyakati za namna gani. Kwa hivyo Priscilla alisema nipe Biblia nipate kuziona hatari ambazo zimo duniani. Alafu ya mwisho anasema nipe Biblia taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa, unionyeshe taa ya mbinguni nione utukufu wa Bwana. Kwa kweli mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika Biblia inatufariji wakati tumefiliwa. Kwa mfano, wakati watu wengi wanapofiliwa, ninawatumia fungu ama ninasoma fungu. Hata nikiwa kwenye ibada ya mazishi huwa napenda kuwasomea watu fungu katika Yohana 16:33 ambapo inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Unaona sasa, fungu hili linatupatia ujasiri ama linatuonya, linatushauri kujipa moyo wakati tunapokutana na matatizo, tunapopata dhiki, aidha ya kufiliwa ama ya kuwa wagonjwa. Yesu anasema yeye aliushinda ulimwengu, alikutana na matatizo hata akauawa, aliushinda ulimwengu. Hivyo sasa neno hili ambalo Priscilla anazungumzia, unaposoma Biblia inakufariji hata wakati umefiliwa. Anasema unionyeshe taa ya mbinguni nione utukufu wa Bwana. Mbona anasema Biblia ni taa? Kwa nini anasema Biblia ni taa? Enda pamoja nami katika Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 105. Mbona anasema ya kwamba nipe Biblia taa ya maisha? Ndiyo. Enda pamoja nami. Nimekwisha kuambia kwamba Zaburi 119 fungu la 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa, linatuangazia, linatuangazia tutoke katika giza. Tukiwa neno hili hatuwezi kuenenda gizani. Asiye nalo neno hili ndiye anaenenda gizani, ndiye anaanguka katika giza. Mpendwa, sasa nataka nieleze ni kivipi ninaelewa juu ya Biblia. Sasa vile mimi naelewa katika Biblia ama vile mimi naielewa. Na ningeomba ya kwamba nitakapomaliza fundisho hili nikisha kulituma kwa YouTube, ningeomba wasikilizaji, watazamaji waweze kutoa maoni yao, nao wanaielewaje Biblia? Hebu nieleze mambo kama manane ya jinsi ninavyoifahamu Biblia. Mambo kama manane vile ninavyoifahamu Biblia. Jambo la kwanza, nataka tuangalie tuone Yesu alisemaje kuhusiana na Biblia. Yesu alisemaje?
Ukienda katika Mathayo sura 21, Mathayo sura 21 mstari ni ule wa 42. Mathayo 21:42 anasema, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, njiwa walilolikataa waasi, hilo limekuwa jiwe kuu pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Anawauliza, hamkusoma katika maandiko? Kumbuka wakati huo hakukuwa kumeandikwa Agano Jipya. Agano Jipya ilikuja kuandikwa zaidi ya miaka 20 kama Yesu amekwisha kwenda juu. Zaidi ya miaka 20 kama Yesu amekwenda juu. Ndio ilikuja ikaandikwa baada ya Yesu kwenda juu. Kumbuka hata Paulo mwenyewe mwenye kuandika barua nyingi hakuwahi kumuona Yesu na macho. Lakini Roho wa Bwana alimtokea wakati Yesu alimuokoa akienda Dameski kuwakamata Wakristo awaue. Lakini Yesu hapa anapowaambia kwamba hamkupata kusoma, ni yale maandiko yaliyoandikwa katika Agano la Kale. Kumbuka Biblia iliandikwa na watu 40. Wengine ni wafalme, wengine ni wakulima, wanafunzi na wengine mitume, na wengine manabii. Ndio. Na iliwachukua takriban miaka 1600. Yaani kutoka mtu wa kwanza mpaka mwisho ilichukua kipindi cha miaka 1600 kukamilisha kuandika Biblia. Tuseme Musa alitokea akaandika, wengine wakafuata wakafuata wakafuata. Sasa ukihesabu miaka kutoka Musa hadi mtu wa mwisho kuandika ilikuwa imekamilika miaka 1600. Mpendwa, nataka niendelee pia kusema juu ya Yesu. Alisemaje tena Yesu juu ya maandiko? Mtaniruhusu, hatutasoma mengi, mniruhusu mengine niwaambie ili niweze kuendeshana na wakati. Katika Luka sura ya 8, Luka sura ya 8 fungu la 21 inatuambiaje? Inatuambiaje? Hebu niende pale Luka 8:21. Yesu akasema, akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Sasa hapa Yesu anataka kutuambia kwamba hili neno la Mungu, wale watahesabiwa kwamba ndio ndugu zake na dada zake ni wale walisikiao neno hili. Neno hili ambalo ndio Biblia, ndio Priscilla alikuwa anasema kwamba nipe neno hilo, ambalo Yesu anasema ya kwamba walisikiao neno la Mungu, hao ndio Yesu atawahesabu kuwa ni ndugu zake. Hao ndio Yesu atawahesabu ya kwamba ni ndugu zake. Anasema, akajibu akasema, mama yangu, ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Ukitaka kuhesabiwa ni ndugu ya Yesu, lisikie neno hili. Kusikia na kulitenda. Sio kusikia tu bila kufanya vile neno lisemavyo. Sasa nataka tuangalie neno hili Biblia ama Biblia, jina Biblia ilitokana na neno la Kiyunani Biblos. Biblos maana yake ni kitabu. Sawa. Sasa mpendwa, nataka tuangalie sasa jambo la pili. Ni namna gani maandiko haya yalitolewa? Maandiko haya yalitolewaje? Utaniruhusu kama nilivyosema mambo mengine nitaje. Katika Timotheo wa pili, mniruhusu nisome machache na mengine niwatajieni. Katika Timotheo wa pili, Timotheo ni wa pili, sura ni ile ya 3 mstari wa 16. Inasemaje? 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Maandiko haya yaliandikishwa kutokana na sauti ya Mungu, akanena na watu wake. Ndio sababu inasemekana kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lilinenwa na Mungu, akalinena, likaandikwa na wenye kuandika ambao wenyewe walitokewa na Mungu. Kama ni manabii, kama ni mitume, wakaandika yale walioyasikia kwa Yesu. Na kama ni wafalme pia, kama Daudi, kama Suleimani, nao pia wakaandika yale ambayo Roho wa Mungu aliwaongoza kufanya nini? Kuandika.
Tena ukienda katika Petero wa pili 1:21 inasema ya kwamba kwa maana unabii haukuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena wakiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo tunahitaji Biblia hii, ninahitaji Biblia hii maana ni sauti ya Mungu kwangu na kwako. Tena ni kama barua ya Mungu kwako na kwangu. Ni kama vile unaandikia rafiki yako barua, ukimweleza mambo fulani, anaposoma yale maneno ni kana kwamba anaongea na wewe. Kwa hivyo sasa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuna mambo mawili ya muhimu sana kwa Mkristo, nayo ni kuongea na Mungu kwa njia ya Biblia. Kuongea na Mungu, nirudie tena ndio nieleweke vema. Tunaongea na Mungu tunapoomba, tunamueleza mahitaji yetu. Ndiyo, tunaposoma Biblia tunamsikia Mungu na yeye akitueleza mahitaji yake. Mambo haya mawili. Lakini utastaajabu kuona ya kwamba kuna watu wanapenda tu kusema, kumaanisha wanapenda tu kuomba, lakini hawana nafasi ya kusikiliza Mungu akiongea nao. Nimehubiri miaka mingi na nimekutana na watu ambao hawataki kusikiliza ila wao wanataka kusema. Ndio, lakini mtu wa jinsi hiyo hawezi kufaidika. Mtu anaweza kufaidika ni yule anasikiliza yale anayoambiwa, sio kusema tu ila pia na kusikiliza. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tukitaka tufaidiwe na maandiko, inatupasa kuwa tayari kusikiliza Mungu akiongea nasi. Tusiombe tu, yani tusiseme tu mahitaji yetu bila kusikiliza Mungu akitueleza ni yapi anataka tuyafanye. Sasa kusudi la maandiko haya ni nini? Mstari ule wa 17 katika Timotheo wa pili sura ya 3:17, kusudi la maandiko haya lilikuwa ni nini? Ndio inasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema. Kusudi la maandiko haya ni kutukamilisha. Mahali ambapo tumepungua inatufanya kuwa kamili, na pia kusudi la neno hili ni kutuongoza kutenda kila tendo njema. Na pia unaona Priscilla alisema ya kwamba nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani. Nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nuru ya Bwana Yesu. Yesu anatumulikia, anatuangazia kupitia kwa maandiko haya. Kusudi la maandiko haya ni kuniangazia, ni kukuangazia ili upate kujua ni mambo gani Mungu anapenda na ni yapi asiyopenda uyafanye. Sasa swali lingine, kusudi la maandiko haya ni nini tena? Kusudi la maandiko haya ni kutusaidia kutotenda dhambi. Ni kutusaidia kutotenda dhambi. Imeandikwa wapi? Enda pamoja nami katika Zaburi 119, 119 na fungu la 11. Inasema nini? Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa njia gani? Neno hili likiwa ndani ya moyo wangu, likiwa ndani ya moyo wako, litakuzuia kutotenda dhambi. Ukiikaribia dhambi, litakukumbusha, likuambia hii ni dhambi. Lakini pasipo neno hili utafanya dhambi pasipo kujua. Utafanya dhambi maana huna wa kukushauri, huna wa kukukataza. Ndio, kupitia kwa neno hili, hata unapokutana na adui, badala ya kumuonea vibaya, linakuambia penda adui. Neno hili linapokuwa ndani ya moyo wako, hata kama we ni baba, mama amekukosea, linakuambia upendo husamehe na unavumilia. Ndugu yako, dada yako amekukosea, ukikumbuka neno hili linakuambia upendo usamehe. Mpendwa, nataka nikwambia kwamba neno hili unalihitaji. Neno hili ninalihitaji.
Kwa sababu kupitia kwalo nitapata nguvu ya kutenda dhambi. Maana nikiikaribia dhambi litanikumbusha, litaniambia hii ni dhambi usifanye. Maana pasipo neno la kunikataza nitajikuta ya kwamba nimefanya dhambi. Usisahau tena nilikuambia ya kwamba neno hili tena kulingana na ile Zaburi 119 mstari ule wa 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa kusudi neno hili nilikwisha sema tena ya kwamba linatuangazia tuweze kuona njia tunayopitia. Kumbuka usiku mtu lazima anahitaji taa, maana pasipo taa mtu anaweza kujikwaa. Taa inahitajika wakati kuna giza. Biblia hii ni taa tunaihitaji sasa, maana ulimwengu wa leo ni kama ulimwengu ambao umekumbwa na giza nene. Ni ulimwengu ambao umezungukwa na giza. Tunahitaji Biblia ambao Daudi anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa mpendwa, angalia. Maandiko haya ni ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu yaliandikwa na mambo kadhaa. Yale yaliyoandikwa zamani yakaja kutimia baadaye. Kwa mfano, ukienda katika Luka sura 24:44 utasikia Yesu wakati alipofufuka akiongea na watu. Luka 24:24. Luka 24:44, samahani. Luka 24:44 utamsikia Yesu akiongea baada ya kufufuka, akiongea na wale aliokutana nao, akawaambia hivi, akasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyoambia nilipokuwa nikale pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Akawaambia ya kwamba nilipokuwa nanyi niliwaambia mambo yale yaliyonenwa katika Zaburi, yaliyoandikwa katika Torati, yaliyoandikwa na manabii. Maana manabii waliandika, kama Isaia akatabiri juu ya kusaliwa kwa Yesu. Hata na Musa pia akatabiri juu ya nabii kutokea Israeli sawasawa na yeye. Hata Adamu akaambiwa kwamba mzao mwanamke utamponda nyoka kichwa. Yote aliyotabiriwa na yote aliyotabiriwa kumuhusu kusaliwa, yote aliyotabiriwa kuhusu kubatizwa kwake, yote aliyotabiriwa kuhusu kukamatwa kwake na kuuawa, yote aliyotabiriwa kuhusu kufufuka kwake, yote Yesu akawaambia kwamba yalitimia. Kwa hivyo maandiko haya ni ya kweli, maana yale yaliyoandikwa zamani yalikuja yakatimia, maana yaliandikwa kwa njia ya unabii. Ndio. Sasa rudi nyuma mstari wa 27, Luka 24:27 inasema, akaanza kutoka Musa na manabii, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Akaanza kuwaambia wale aliokutana nao baada ya kufufuka wakiwa njiani, akaanza kueleza toka Musa na manabii vile maandiko yalivyoandika kumuhusu, ama vile ilivyoandikwa kumuhusu, maana hayo tayari yalikuwa yametimia. Ndio. Sasa nataka sasa tuangalie sasa tabia ya Mungu na neno lake inahusianaje? Tabia ya Mungu na neno lake ina uhusiano gani? Enda pamoja nami katika Yohana 17:17 inasema nini? Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno lake Mungu ndiyo kweli. Sasa Yesu anasema ya kwamba uwatakase. Kwa nini? Kwa lile neno. Neno hilo ndiyo kweli. Neno hili hututakasa. Na kumbuka pia ya kwamba Yesu akasema katika Yohana 6:63, akawaambia maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo neno hili la Mungu kwa njia nyingine ni roho tena ni uzima. Maana tunapolifuata na kuishi sawa linavyofundisha, tutakuwa na uhakika wa kuwa na uzima wa milele. Ndio. Sasa nataka niende Zaburi 138. Zaburi 138 na lile fungu la pili. Zaburi 138 Na fungu la pili inatuambia nini? Niruhusu niende pale Zaburi 138 na fungu la pili, tusikie Daudi vile anavyosema. Inasema, nitasujudu nikilikabili hekalo lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umekusa ahadi yako kuliko jina lako. Mungu amekusa ahadi zake kuliko kuinua jina lake. Ameinua jina lake. Narudia tena, nitasujudu nikikabili hekalo lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikusa ahadi yako kuliko jina lako. Ahadi za Mungu amezikuza katika maandiko, hata kuliko kujiinua, hata kuliko kuinua jina lake. Ameinua ahadi zake, na ahadi zake huyu Mungu ni za ukweli. Sasa Isaia na Ayubu wanasemaje kuhusu neno hili? Enda pamoja nami katika Ayubu sura ni ile ya 23. Ayubu 23 anasemaje kuhusiana na neno hili? Nilipendezwa sana na neno hili la Ayubu, Ayubu 23. Nilipenda sana neno hili na ninaamini hata wewe utalipenda. Ayubu 23 fungu la 12. Ayubu 23:12 inasema, sikurudi nyuma kuacha amri ya midomo yako, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Ya kwamba Ayubu alipenda neno la Mungu kuliko hata kupenda chakula, kuliko hata kupenda riziki yake. Alidhamini neno la Mungu kuliko riziki yake. Na kwa sababu ya Ayubu kudhamini neno la Mungu, lilimjenga akawa na nguvu hata wakati alipopitia majaribuni, hata wakati ambapo alipata majaribu, aliweza kustahimili, aliweza kusimama. Hata mkewe alipomwambia atukane Mungu, hakufanya hivyo. Watoto wake wakafa, mifugo yake ikaibiwa, na yeye pia akaguswa na shetani, akawa na ugonjwa mbaya wa kujikuna. Lakini pamoja na hayo yote hakutukana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno hili ambalo anasema ya kwamba sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yako. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Hakuacha amri za Mungu, alitunza maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mungu hata kuliko kutunza riziki yake. Alipenda neno la Mungu zaidi ya riziki yake. Na mambo haya yakaandikwa ili yaweze kunisaidia hata na mimi kuyatunza maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mungu kuliko kutunza maisha yangu. Nitunze maagizo ya Mungu, maana ninapoyatunza au nikiyatunza, naye Mungu atanitunza. Mpendwa, nataka niseme pia ya kwamba kuna wakati Paulo alienda kuhubiri. Nataka wakati huu jioni ya leo nipate kukuelekeza kwenye maandiko ya Paulo, usikie jinsi alivyotembelea watu na akawafundisha. Kuna jambo nataka hapa nielekeze kwako na nitakueleza baada ya kusoma fungu hili. Matendo ya Mitume sura ya 17:11 inasema, 17:11, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Ya kwamba watu hawa wa Beroya walikuwa wangwana. Watu hawa wa Beroya walikuwa ni wangwana kuliko wale wa Thesalonike. Kwa nini? Kwa sababu walirudi nyumbani, au baada ya Paulo kufundisha, walirudi tena kuchunguza maandiko. Yes, hata kama mhubiri wako anahubiri kanisani, soma lile neno, liandike mahali, ukienda nyumbani ama andika lile fungu, hata ingawa utalisoma, liandike, nenda nyumbani, jifunze tena ili uone kama yale mhubiri alikuwa anafundisha ni kweli ama si kweli. Leo kuna wahubiri wengi ambao wanapotosa, kama vile Biblia isemavyo Mathayo 24:24, Yesu akasema ya kwamba kutatokea makristo uongo na manabii wa uongo na watapotosha wengi, hata yamkini wateule.
Ukitaka usipotoshwe na manabii wa uongo na makristo uongo, jifunze neno. Fanya kama watu hawa. Nirudie lile fungu tena. Nikienda mstari wa 10 ndio utajua hao walikuwa nani. Nilisema Beroya, lakini hapa ile nilisoma hapa kuandikwa Beroya. Hebu nirudi 10 ndio ujue ni Beroya kweli. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku. Watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale watu wa Thesalonike, kwa maana walijifunza neno hili kwa uelekevu wa moyo. Na inabidi unaposoma neno hili, omba Roho wa Mungu akuongoze kuelewa na lile neno unasoma. Fanya bidii kujifunza neno. Kwa nini? Ni neno la Mungu. Kadiri unavyojifunza neno hili, linapokuwa kwa wingi ndani yako, likijaa moyoni mwako, linaendelea polepole kukubadilisha mpaka unafanana na Yesu. Na tunahitaji kufanana na Yesu. Hakuna kitu kingine cha kutufanya kufanana na Yesu, ni hili neno lake. Kadiri tunavyolisoma, maana neno hili Yesu alisema ya kwamba ni mkate uzima. Unapokula mkate unasaidia mwili wako kukua. Tunapokula neno hili ambalo ndiyo mkate, linajenga mioyo yetu ya kiroho na litatufanya kukua mpaka tuweze kufikia kimo cha Kristo. Hebu nisome fungu lingine katika Isaia 40. Na Isaya alisemaje kuhusiana na neno hilo? Isaya ni 40, alisemaje kuhusiana na neno hili? Je, litaisha ama litasimama milele? Isaia ni 40 fungu la 8 anasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Majani yanakauka. Ndio Isaya anasema, lakini neno la Mungu litasimama milele. Hata Yesu mwenyewe alizungumza maneno kama hayo katika Mathayo 5:17 akasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yondi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote atimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Ni ya kwamba Yesu anasema hakuja kubadilisha sheria. Utawasikia watu wengine wakisema sheria fulani iliondoka. Yesu anasema hakuja kubadili, lakini kutimiza. Anasema afadhali mbingu na nchi siondoke, lakini neno moja wala nukta moja, hata kama ni koma, haitaondoka pale katika Torati. Lakini je, mtu akiondoa itakuwaje? Mtu akiondoa neno hili itakuwaje? Ukienda katika Ufunuo, nafakisa mafungu mawili ya kusoma. Ukienda Ufunuo sura 22:18, 19 inasema, nasuhudia kila mtu narudia, namshuhudia kila mtu ayasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote atakaye akiyaongeza, Mungu atamuongeza hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Nirudie tena. Namshuhudia kila mtu ayasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongeza hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kuongeza ni hatari na kupunguza pia ni hatari. Sitaki kuelezea zaidi ya hiyo, lakini ukienda Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 4 mstari wa 2 inasema nini? Kumbukumbu la Torati sura ya 4 fungu la 2 inasema, msiliongeze neno ni waamurulo wala msipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruso. Msiongeze wala msipunguze. Huyo ni Mungu amesema hivyo. Na kama Ayubu alivyosema, Ninayatunza maneno ya kinywa chako hata kuliko riziki yangu. Mungu anatuhitaji tuweze kulitunza neno lake, maana neno hili ni neno lililotoka katika kinywa cha Mungu ambalo Mungu alilinena kupitia kwa manabii, kupitia kwa mitume, kupitia kwa tawala, kupitia kwa wakulima, ili neno hilo litushauri, litusaidie kumjua Mungu. Na kumbuka, hata Yesu mwenyewe alikuwa anasoma neno hili. Nikienda katika Luka, sitasoma neno hilo. Ukienda katika Luka 4 mstari wa 16 inasema ya kwamba alienda Nazareti mahali alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akapewa kitabu cha nabii Isaia. Naona? Akapewa kitabu cha nabii Isaia, akasoma maneno yaliyoandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Yesu alisoma maandiko ya Agano la Kale. Lakini baada ya kuondoka kwake, mitume wakaandika yale waliosikia na yale walioyaona kwake Yesu. Mpendwa, nataka niachie hapo nikisema ya kwamba Mungu anahitaji tusikie sauti yake. Kama vile Priscilla alisema, inapasa nasi uwe ni wimbo wetu ya kwamba nipe Biblia. Na Mungu ni mwema, amefanya Biblia ipatikane kwa lugha mbalimbali, kwa Kiswahili, kwa lugha mbalimbali, imeandikwa kwa lugha mbalimbali ili kila mmoja asikie sauti ya Mungu ikisema naye. Hebu niachie hapo mpendwa, nikiamini ya kwamba umejua ni kwa nini Priscilla alisema nipe Biblia. Tunahitaji kwa sababu hiyo ndiyo sauti ya Mungu kwako na kwangu. Hebu niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu namwombea msikilizaji na mtazamaji mpendwa, utusaidie ndani yetu kuimba kama Priscilla ya kwamba nipe Biblia. Na kwa sababu Baba umeandaa njia, umetengeneza njia ya kwamba kila mmoja amepata Biblia kwa lugha anayoelewa. Tusaidie kuwa tunajifunza neno hilo ili liweze kuwa kwa wingi ndani yetu, na kama Daudi alivyosema, litusaidie kutotenda dhambi. Tupe kiu na njaa ya neno lako. Na ninaombea msikilizaji mpendwa popote alipo, umfanye kuwa kama wale watu wa Beroya, kuwa anajifunza neno, baada ya mhubiri kufundisha anaenda na yeye kujifunza tena, aone kama vile mhubiri alisema ni kweli au la. Bariki wasikilizaji wote wa Tuliza FM ambao watasikiliza maneno haya ambayo yatarushwa katika redio hii. Baba, pata kuwabariki watangazaji, manager na mwenye kuitengeneza, pata kumbariki. Na ikabidhi nchi yetu ya Kenya mikononi mwako, rais anayetawala na wote walio na sehemu ya kutawala, wote wasaidie kuwa na umoja na watawale kwa haki Baba. Ninaomba Baba kwa ajili ya wahubiri wa Injili duniani kote, wasaidie kuhubiri ili watu wengi wawe tayari kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Asante, nipe nafasi tena kukutana na msikilizaji na mtangazaji na mtazamaji mpendwa, tuweze kujifunza zaidi. Baba, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Msikilizaji mpendwa, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, kama sasa hivi nimeanza kuimba nyimbo ambazo ni tafsiri kutoka kwa kitabu cha Kiswahili, ninaanza kuimba nyimbo hizo na nimeimba kadhaa, na hata wimbo huu ambao nimeimba kwa Kiswahili, huu Nipe Biblia, tayari nimeutengeneza kwa Kimeru, nitakuja pia kuimba na mtausikia. Lengo langu ni ya kwamba hata Wameru, hata Wakikuyu, hata Wajaluo, kila kabila wajue nyimbo zilizotungwa na wale waumini wa zamani, zilizotungwa kwa Kiingereza zikatafsiriwa, kila mmoja aimbe kwa lugha yake. Na endapo pia ungependa nifundishe fundisho liingie kwa simu yako mara moja, au niimbe wimbo ingie kwa simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Asante mpendwa kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akubariki na azidi kukuandaa kwa ajili ya ufalme wa Yesu na akupatie hamu ya kupenda kujifunza Biblia zaidi. Asante. Nimekwisha sema ya kwamba ukitaka kufundishwa, ukitaka mafundisho hayo, tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Asante kwa kunipa nafasi kuongea na wewe.